Mwenda, pole sana kwa msiba.
Asante baba.
Pole sana mamangu.
Asante.
Labda ungemzungumzia kwa ufupi sana marehemu, jinsi ambavyo ulifanya naye kazi kwa muda mrefu.
Bana.
Sema kitu.
Katuachia pengo kubwa sana kwa kweli.
Na mara ya mwisho ulizungumza naye nini BI MWENDA? Na mlizungumza nini mabi?
Mambo ya sanaa tu basi.
Na marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani kwa upande wako?
Mwandishi niache.
BI MWENDA ameshindwa kabisa kumzungumzia marehemu. Tazama jinsi ambavyo mama huyu anahuzunika. Tazama jinsi ambavyo mama huyu anapata tabu. Bosi, umemwona BI MWENDA jinsi ambavyo moyo wake unabubujikwa na machozi. Wewe ndio bosi, ndio wasanii wako, na marehemu inaonekana alikuwa na bondi nzuri sana na wasanii. Hebu mzungumzie vile ambavyo unamjua nje ya sanaa.
BI Tessa, mama yetu anaumwa miguu. Sawa? BI MWENDA. Hii siku tano za nyuma wakati BI Tessa amekuja set, alikuwa anawaambia wasanii, nataka mwisho wa mwezi tukipata mshahara wetu kila mmoja atoe pesa tumchangie BI MWENDA aende akafanye matibabu yake ya mguu. Sawa? Ni mtu ambaye alikuwa na huruma na wenzake. Kwa mama hata ameshindwa kuzungumza kwa sababu mama alikuwa anamuona mwenzie kwamba anaumwa na miguu. Pesa kitu gani? Hebu tuweke sawa mambo yaende. Kwa ni mama mmoja ambaye ni pigo.
Azizi, unaonekana ni mtu ambaye japo ni bosi lakini ndani yako una moyo wa ubinadamu ambao ndugu zako, marafiki zako, wafanyakazi wako unawafanya kama familia. Ni kitu gani special ambacho unacho kinachowafurahisha zaidi hawa unaofanya nao kazi?
Si wabagui, si wanyanyasi, si waoni wao kama ni wafanyakazi. Wao ni familia yangu. Mimi sijichukuli kama bosi. Mimi nachukulia ni kiongozi. Tumepewa hizi fursa na Mungu, tumepewa haya majukumu tuweze kusimamia, tuwaongoze wenzetu. Riziki zishuke tugawane. Kwa sipo hapa kama boss, nipo kama kiongozi wao. Unapokosea nakwambia unakosea, twende hivi. Sawa? Hivi sahihi, hivi unakosea. Sisi tupendane, tusaidiane, tuishi. Maisha tunaishi mara moja. Sawa sawa. Tusaidiane, kila mmoja awe na furaha maisha, baada hapo utaondoka. Katika imani yangu ni kwamba siku ukiondoka, sawa sawa, utaulizwa ulifanya nini katika hii dunia. Sawa sawa. Usijilimbikizie mali na pesa. Sawa sawa, wakati kuna wenzako wana uhitaji. Sawa. Kula yangu ni ndogo sana. Chips kuku robo mimi nimekula nimeshiba. Hata niona mamilioni ya shilingi mimi hatanisaidia. Sawa. Natamani kuona kila mmoja anapata ajira, kila mmoja anafanya kazi, anapata riziki yake, anaweza kuhudumia familia yake. Furaha yangu nikiona wafanyakazi wangu kila mmoja yuko na furaha. Sema alhamdulillah. Hilo mimi ndio jukumu langu. Sipo kwa sababu ya kujitazama mimi na tumbo langu. Nipo kutazama walionizunguka wananufaika, wanafurahia kazi yao, inawalipa. Na wakienda majumbani kwao wahudumia familia zao. Nasema alhamdulillah, hilo ndio langu kubwa.
Unadhani wasanii wako wa HUBA waishi maisha yapi ambayo alikuwa akiyaishi marehemu Tessa kwenye tamthilia ya HUBA ambayo ameacha kama alama kwenye tamthilia kubwa kama HUBA?
Upendo, kupendana. Nikupa mfano mdogo sana. Siku tano za nyuma amesema, alikuwa anawaambia wasanii tuchange tumsaidie huyu mama aende akatibiwe miguu. BI MWENDA. Huo ni umoja, mshikamano na huruma. Lazima tuonane huruma, lazima tupendane, tusaidiane. Maisha mapito. Kwa hiyo wasanii wazidi kupendana, sawa sawa, washirikiane. Hicho kwangu mimi ni kitu kikubwa sana.
Ni neno gani ambalo hujalisema Azizi kuhusiana na marehemu Tessa unatamani uliseme kama bosi, kama kaka, kama ndugu wa familia, ili moyo wako kidogo upate afadhali ukiwa umelisema?
Moyo wangu hauwezi kupata afadhali.
Sababu ni pigo kubwa sana ambalo tumeweza kwamba kulipata. Acha tumuombee kwa Mungu apumzike kwa amani. Lakini kwangu ni pigo kubwa sana sababu amekuwa rafiki yangu sana na kumbukumbu nyingi sana, tukicheka, tukishauriana, tukiishi pamoja, tukikoseana tunaambiana no, tufanye tuende hivi. Nimekwambia mara ya mwisho nampigia simu, dogo njoo uje ushuti. Ambia dogo sina pesa. Ambia shika hii, nenda kachome sindano njoo seti. Ameenda amerudi, tumetoka tunaenda kwenda kula naye. Kumbe Mungu alikuwa anatamani kwamba tuzungumze tuagane. Kuna vitu vingi sana tumezungumza, vitu vingi vya kujenga katika tasnia. Kwangu mimi ni pigo kubwa sana. Hapa nilipo na kazi mpya nilifanya naye. Umeona? Ambaye pia sidhani hata kama, yani ni pigo kubwa sana. Yani tulikuwa tuna mikakati mingi sana huyu mama, lakini Mungu ni mjuzi.
Kati ya mikakati mingi ambayo mlikuwa mnapanga, ni ipi ambayo ilitimia na ipi ambayo bado haikutimia?
Mengi yametimia na tulikuwa tunakwenda mbele zaidi, lakini tumeishia katikati.
Pole sana Azizi.
Asante sana, nashukuru.
Huyu ndio bosi wa tamthilia kubwa hapa nchini Tanzania, inaitwa HUBA, inaonyeshwa DSTV na ni moja kati ya tamthilia yenye mafunzo makubwa sana. Kama hujawahi kuitazama na kushauri itazame kila inaporuka, utanikumbuka ninachokuambia. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante.